Asubuhi ya leo. Kama ni kuahidi kwamba studioni leo hii tuko naye Peter Abwao ambaye ni meneja wa mawasiliano na uhusiano mwema katika shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross, yani Communications PR Manager pale katika Red Cross. Karibu sana Peter katika studio za Radio Maisha. Umeamkaje asubuhi ya leo?
Asante sana Bwana Billy, nimeamka nikiwa buheri wa afya.
Naam.
Nashukuru Radio Maisha na wewe kwa kunialika siku ya leo.
Tunashukuru sana kaka, na ni muhimu sana hata kama tunapiga concert leo hii pia tuweze kupata kujua hali ikoje katika nchi yetu ya Kenya, hususan kuhusiana na hivi virusi vya corona. Maana kufikia sasa vile visa ambavyo vimetangazwa ulimwengu mzima ni 245,730, waliofariki kutokana na ugonjwa huu ulimwengu mzima ni watu 10,046, na wale ambao wamepona ni watu 88,441. Na kesi ziko nyingi tu sana ambao bado wanaendelea kupata visa vingi sana, kama USA ndio leo imeendelea kupata visa vingi, kufikia sasa imepata visa 551 vipya. China wamepata visa 39 vipya, South Korea wamepata visa 87 vipya, maeneo Australia pale visa 29, Brazil visa 7. Pengine Peter, hapa Kenya hali ikoje kuhusiana na virusi vya corona?
Asante Billy, hapa Kenya jinsi ambavyo tunajua tuliandikisha kisa chetu cha kwanza hapo Ijumaa tarehe 13 mwezi wa Machi, na kutangia hapo tumepata visa vingine 6.
Naam.
Kwa hivyo kwa sasa visa ambavyo vimeripotiwa nchini Kenya visa 7 na ambavyo vinaendelea kushughulikiwa.
Naam. Naam.
Yeah.
Na kuna watu ambao wamepona kati ya hivi visa ambavyo tumeviripoti ama bado hawajapona?
Watu ambao wamepatikana wakiwa na virusi bado wanashughulikiwa, lakini jinsi ambavyo tumeelezwa na madaktari ambao wanawashughulikia wanaendelea vizuri, wako katika hali nzuri, na tunatumai kwamba, tuna imani kuwa siku chache zinazokuja watakuwa wamepona na wameondoka katika hospitali.
Binafsi ushafika eneo la Mbagathi pale?
Mbagathi nimefika, lakini jinsi ambavyo unaelewa haturuhusiwi kwenda mahali ambapo wamefanya nini, wametengwa.
Naam.
Hauruhusiwi kwenda mahali ambapo wametengwa, kwa sababu pia wewe unaweza kupata hiyo magonjwa.
Naam.
Lakini wale watu ambao wanaruhusiwa kuingia pale ni madaktari ambao wameelimishwa, wamefundishwa, wamewavalia zile protective gear, zile nguo ambazo zinawazuia kupata maambukizi, ndio wanashughulikia wale.
Tuna taarifa kwamba zaidi ya watu 111 Kenya wamepimwa na bado wengine wako chini ya uchunguzi, wengine 7 jana waliachiliwa wakaenda nyumbani. Pengine una idadi kamili ya waliopimwa ama wanatarajiwa kupimwa na virusi hivi?
Idadi kamili ya watu ambao wamepimwa jinsi ambavyo waziri wa afya alisema jana ni hiyo idadi ambayo umesema, lakini kusema kwamba wale ambao wanatarajiwa kupimwa, Mkenya yoyote kwa sasa, kwa sababu tumesharipoti visa nchini Kenya, Mkenya yoyote kwa sasa ako katika ile hatari ya kuweza kuambukizwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lengo litakuwa kwamba yoyote ambaye kuna shuku kwamba anaweza kuwa amekuja into contact ama amekuwa karibu na uwezekano wa kuambukizwa hizo virusi, atapata nafasi ya kupimwa. Na tumepeana nambari ambazo kila Mkenya anaweza kupiga akiwa na shuku ama anaona kwamba anaweza kuwa na zile virusi ili apate kushughulikiwa kupimwa.
Naam.
Namba hiyo, na utaniruhusu niiseme hapa kwa hewa, ni 719 719. Ukipiga hiyo nambari utaelezwa kwa ukamilifu jinsi ambavyo unaweza kutafuta usaidizi kutoka kwa serikali.
Tumeona nchi ambazo zinajulikana kwamba ni nchi ambazo ziko advanced, yani nchi ambazo ziko sawa kiafya, wamejitayarisha vizuri, lakini tumeona kwamba hili janga la corona limewapiga sana. Nchi kama China, South Korea, Italy, USA ni nchi ambazo zimepigwa sana na ugonjwa huu wa corona, virusi vya corona. Kenya unaweza sema kwamba tumejitayarisha vilivyo na tunaweza kukimu?
Nafikiri Kenya umesema kweli. Unajua, wacha niseme janga la hii virusi vya corona, wacha nitumie jina la mwenzangu hapa, ni very tricky.
Naam.
Virusi vya corona vimekuwa very tricky, na ndio manake unaona nchi ambazo zimeendelea zimepata pigo kubwa.
Naam. Naam.
Nchi kama China saizi, in fact the center of ile kitivo cha hii virusi saizi ni nchi ya Italia ambayo imeathirika pakubwa.
Naam.
Lakini tukirudi upande wa Kenya, Tumejaribu kujiandaa iwezekanavyo kukabiliana. Nafikiri lazima tushukuru serikali ilichukua uongozi wa kushughulikia janga hili mapema.
Naam.
Tukaanza kufanya ile uhamasisho wa jamii, tukaanza kutuma zile messages, tukaanza kufanya training ya wahudumu wa afya katika zahanati mbalimbali, tukatengeneza zile isolation rooms, zile nyumba maalum pale Kenyatta Hospital na pale Mbagathi.
Naam. Naam.
County governments mingi zimetenga wodi maalum za kushughulikia hawa wagonjwa. Kwa hivyo Kenya tumejaribu kujiandaa iwezekanavyo.
Naam.
La muhimu tu ni kwamba kama wananchi wa kawaida lazima tutilie maanani yale maagizo tunapata, tukiwe wenye adabu ili tusiweze kusambaza hii ugonjwa zaidi. Tuko na matumaini kwamba wale 7 pekee ambao wameambukizwa wawe ni hao peke yake, na tusahau ili neno la coronavirus na tuendelee na maisha yetu kama kawaida.
Naam.
Lakini kwa sasa tuna hofu kwamba kuweza kuwa na watu ambao wameambukizwa ambao hatujafanya nini, hatujawafikia na kuwapima na kuwatenga.
Kitu ambacho kinashangaza Wakenya, Peter, ni kwamba mgonjwa mmoja alifanikiwa kutoroka, akaenda nje, akatafuta akapatikana, lakini inadaiwa kwamba alikutana na watu 85, na watu 85 pia wako na jamii zao. Should we be worried?
Si kweli kwamba huyo mgonjwa mmoja ndiye alikutana na watu 85. Kuna watu ambao unajua jinsi ambavyo inafanyika ni kwamba ukifanyiwa uchunguzi na upatikane uko na hivi virusi, tunafanya ile tunasema contact tracing. Wale watu ambao umefanya nini, umekutana nao watafanyiwa listing na watafutwe.
Kutana nao. Naam.
Kwa hivyo si kwamba huyu mtu mmoja ambaye alijaribu kutoroka akarudishwa ndiye alienda akaambukiza hawa watu 85. Na pia huyo mtu ambaye alikuwa ametoroka hakukuwa ameshapimwa ikasemekana kwamba ako na virusi. Huyo alikuwa anaangaliwa, alikuwa hajapimwa.
Alikuwa anaangaliwa. Naam. Kufikia sasa shapimwa.
Kwa kufikia sasa uchunguzi wake, matokeo yake haijatoka ikasemekana kwamba huyu ako na virusi au hana.
Kwani how long does it take for people to know, ama kama test imefanywa inachukua muda gani kujua kwamba mtu ako positive ama negative? Inachukua muda gani baada ya kupimwa?
Inalingana na nini, upande wa kupima. Hii ni kazi ambayo imepewa shirika la KEMRI sana sana ndio wanapima katika mahabara yao, na kuna vitu mbalimbali ambavyo wanachunguza.
Naam.
Kwa hivyo saa zingine inaweza kuchukua muda kidogo, siwezi kukuambia ni muda exactly gani, lakini lazima itabidi tukuwe tunawapatia nafasi ya kufanya nini, ya kufanya uchunguzi wao, ili wakitupatia matokeo ikuwe na uhakika na tuweze kufanya nini, isikuwe kwamba kuna tashwishi kwamba imesemekana huyu ako navyo na pengine hana.
Naam. Pengine tumejitayarisha vipi, Peter, kama nchi kuhusiana na zile emergencies ambazo zinazotokea? Tuko tayari kukumbana na emergency yote kama kwa mfano itakuwa ugonjwa umesambaa sana labda, ama utokee kwamba utasambaa sana?
Ni ombi letu kwamba haitasambaa sana, kwa sababu tumeona nchi ambazo pia zimeendelea zikiwa strained sana, yani zikiwa na shida kukabiliana nayo.
Naam.
Lakini Kenya katika kiwango chetu tumejaribu kujiandaa. Kwanza ukiangalia katika nchi za Afrika sana sana Kenya ndio mojawapo ya nchi ambayo zilianza kujiandaa na kushughulika na kujitayarisha kukabiliana na hili janga mapema kabla tupate kesi.
Kabla tupate kesi. Naam.
Nafikiri Rais alikuwa ashaweka ile kamati yake ya mawaziri katika Wizara ya Afya. Kuna kamati ambayo hata katibu mkuu wa Kenya Red Cross Daktari Asha Mohamed anakaa pale na partners wengine ambao wana uweledi katika hii maneno ya afya na kushughulika na majanga ya kiafya ya aina hii.
Naam.
Kwa hivyo Kenya, mimi kile ambacho nataka kuhakikishia msikilizaji, Kenya imejiandaa, inashughulikia hili janga. Sisi binafsi lazima itabidi tufanye nini? Tuunge mkono serikali, tuunge mkono yale mashirika ambayo inashughulikia hili janga ili tuhakikishe kwamba watu wasiambukizwe kwa wingi.
Pengine kama Red Cross, hizi nambari ambazo zimepeanwa na serikali na kaunti tofauti tofauti pia wamepeana nambari ambazo kwamba unaweza piga kama kwa mfano labda unashuku uko na virusi hivi. Kuna jamaa mmoja pale Mombasa alipiga simu ambayo imepeanwa na kaunti ya Mombasa na akaulizwa maswali akasema mimi najishuku niko nao hii corona kwa sababu niko na sign zote zile, ama dalili zote zile. Akaambiwa bwana, hebu tuambie ulienda mahali ukakutana na mtu? Ah, nilikuwa tu kwenye mazishi. Akaambia basi hauna corona. Akasema mimi nashuku nina corona. Akamwambia kwamba mwanzo hata hivyo vitu vya kupima hatuna hapa Mombasa, viko Nairobi. Like mtu amejitolea amepiga simu na anaambiwa hivyo.
Unadhani kwamba si itasaidia kusambaa kama endapo kweli yako nao? Je, hizi vitu vifaa vya kupima vishapelekwa kwenye kaunti zetu zote ama ziko Nairobi peke yake?
Vifaa vya kupimwa, la muhimu ni kwamba mahali ambapo sample za damu zinapimwa ni KEMRI.
Naam.
Lakini katika kaunti zote kuna zile hospitali zimetengwa ambazo ataenda damu yake ichukuliwe, awekwe katika chumba maalum cha kutengwa, alafu hizo sample zake zipelekwe katika maabara za KEMRI.
Cha kutengwa. Naam. Zitumwe.
Maabara za KEMRI ziko katika tauni mbalimbali, miji mbalimbali. Lakini la muhimu ni kwamba huyo mtu akishajitokeza kwa hospitali atatengwa, samples zitachukuliwa ziende zifanyiwe uchunguzi ikiwa yeye bado amefanya nini, ametengwa.
Ametengwa. Naam.
Na kupimwa tu si kwamba ukipiga simu ukasema ninajishuku niko na virusi, basi hapo utaambiwa kuja tukupime.
Naam.
Hapana. Kuna wale watu ambao wamewekwa katika zile call centers.
Naam.
Hiyo nimekuambia 719, na pia mtu anaweza kupiga nambari ya Red Cross ambayo ni 1199 na apate usaidizi pia. Sasa kile kinafanyika, ukipiga katika zile namba kuna maelezo ambayo utaeleza. Utafanyiwa mahojiano fulani, watakuhoji na zile signs zako. Na akiwa na akishuku pia, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anakuhoji kwa ile line, ni mtaalamu wa afya.
So akishuku uko nao atakwambia uje.
Akishuku uko nayo atakwambia uje, kwa sababu unajua sasa hii bili, hii ugonjwa ya corona signs zake zingine zinafanana na homa ya kawaida.
Hii mafua tu ya kawaida.
Sasa mafua tu ya kawaida zingine. Sasa tukienda tuambie kila mtu ambaye ana mafua akimbia aende afanyiwe quarantine, basi tutakuwa tumekosea tena.
Naam.
Kwa hivyo ukipiga hiyo nambari 719, utahojiwa. Kama unashuku utawekwa kwa mhudumu wa afya, atakuhoji zile signs ambazo unamueleza uko nazo, ndio zitamfanya akwambie sasa venye nimeona ukiwa, hebu fika katika, hebu ngoja ulipo, manake hatutaki kuambia watu waende kwa hospitali, manake sisi tutamfuata.
Naam. Waje. So mtamfuata nyinyi wenyewe.
Ukiambia mtu aende katika hospitali, atakitoka nyumbani atakutana na wengine, watasalimiana, apande matatu, aende kwa ile hospitali, pengine hospitali kwa karibu haina wale madaktari ambao wamefundishwa na wako na zile nguo za kumpokea.
Apande matatu. Naam.
Kwa hivyo kwa sasa tunataka wakishapiga ile nambari, wakishafanyiwa yale mahojiano na mhudumu ule ambaye amemuongelesha anajua kwamba anaweza kuwa kuna hivyo virusi kulingana na zile symptoms, atamwambia basi ngoja hapo, tutafanya nini, tutakutumia ile, tunakuja, alafu ataenda.
Naam. Tunakuja. Ni Peter.